Mgeni wetu Bwana Kitenge, leo tunakusimika ubalozi. Wewe si balozi wa kwanza katika kampuni ya Property International. Kwa hiyo na sisi tukasema mtu sahihi kwa wakati tuliokuwa nao, na kwa Property International, kampuni ambayo sasa ina umri usiopungua miaka 11, Kitenge, wakati umefika wa kushikana mkono na Property International. Kampuni hii imeanzishwa mwaka 2014 mwanzoni na imekuwa ikishiriki kwenye maonesho ya kibiashara ya Sabasaba kila mwaka, na kila mwaka imekuwa ikichukua tunzo pale kwa kazi yake bora ya kuhamasisha, kupanga, kupima pamoja na kuuza ardhi ambayo imeshapelekewa miundombinu. Ardhi nikisema iliyopelekewa miundombinu inafikika, huduma za umeme, maji pamoja na barabara. Kwa kiasi kikubwa tunajitahidi kufanya hivyo. Product yetu haishii katika viwanja vya makazi pekee. Tunapima na kupanga viwanja kwa ajili ya makazi, huduma za jamii, viwanda, michezo pamoja na mambo mengine, bila kusahau maeneo ya kuzikia, kwa sababu mwisho wa kuishi ni kufa.
Asante sana ndugu zangu, kwanza nianze kuwashukuru sana wakurugenzi wa Property International, kuanzia mkurugenzi mkuu, mkurugenzi wa masoko, mkurugenzi wa fedha na wote, secretariat ile management, manake haya mambo yamepikwa, usione hivi hivi, ilikuwa tunayatengeneza haya mambo mpaka yamekaa sawa. Ile halwa inavyotengenezwa ile, ukiiona inavyotengenezwa na ngano na nini mpaka inakuja wewe unaitafuna, ndio hii leo tunaitafuna hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana kusema kweli, kwanza kwa imani kubwa kwangu mimi, kwa sababu wangeweza kuwa na mwingine yoyote wakawa naye kama alivyosema, washakuwepo mabalozi wengine hapa, lakini imani kubwa kwangu mimi walioonyesha, hilo ni la kushukuru. Lakini niwashukuru na nyinyi pia wote ambao mmehudhuria shughuli yetu hii. Mimi sasa ni balozi wa Property International, na unaweza ukajiuliza au ukaniuliza kwa nini umeichagua Property International, kwa nini umewakubali Property International? Jibu ni moja tu, ni watu waadilifu katika kazi yao. Property International toka mwaka 2014 hawa wamekuwa wakishinda tuzo katika maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba, upangaji wa maeneo na uuzaji wa maeneo. Property International ndio pekee ambao utakwenda utanunua kiwanja kwao, yani wewe unashusha tofali unajenga, sio sehemu nyingine unanunua kiwanja unaanza sasa uanze kufyeka uanze kudini. Yani hapo utakapokwenda Property International nakwambia bwana, kiwanja chako hiki hapo umenunua, miundombinu ya barabara hii hapa inapita, maji, umeme, yani wewe uhangaiki, unajenga. Sasa watu kama hawa kwa nini nishindwe kufanya nao kazi? Kwa hiyo mimi nikawakubali moja kwa moja kufanya nao kazi kwa sababu ni watu wamenyoka, hawana pinda pinda. Unapata hati yako vizuri kabisa kwenda Wizara ya Ardhi pale, wanachukua hati yako na kukabidhi, unaenda unajenga. Kwa hiyo ndugu zanguni, na leo pia tuitangaze kabisa rasmi hii kuhusiana na mtoto kiwanja. Mtoto kiwanja hii ambayo mmeisikia imetangazwa, hii ni kubwa sana, na baadaye tutapata ushuhuda wa mtoto wa kuelezea namna gani umuhimu wa wazazi wetu kuwanunulia watoto viwanja, kwa sababu tumekuwa tukiwanunulia matoi, baiskeli, watoto wanacheza, lakini ukimnunulia kiwanja manake umemwekea akiba kubwa kwake yeye.